Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Information Technology na video hii ya leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na data lakini pia information na kujua utofauti uliopo kwa kupeana mifano tofauti tofauti ili kuweza kufahamiana kuhusiana na hivi vitu viwili vikubwa ambavyo tutakuwa tukikutana navyo mara kwa mara katika mafunzo haya kwenye playlist hii ya Information Technology. So tukianza na data, ni kitu gani? Pengine umeshakisikia sana data data. Je, ni nini? Data are raw facts and figures without meaning or context. Ni simple kama hivyo, definition yake inavyotuambia kuwa data sio kingine bali ni ukweli ama takwimu hafi ambazo hazina maana wala muktadha. Hii inamaanisha nini? By themselves they do not provide any useful insight. Data kama data ikiwekwa sehemu fulani haileti maana yoyote, lazima ifanyiwe processing, ichakatwe ndipo iweze kuleta maana. Kwa maana hiyo tunamaanisha nini? Kitu chochote kile ambacho kitakuwa kimekaa sehemu, let's say nambari, herufi, majina, lakini hayaleti maana yoyote, hupati maana yoyote kutoka katika hiko kitu, basi hiyo tunaita kama ni data. Lakini kwa kupitia hivyo vitu una uwezo wa kuvichukua na kuweza kupata information. So tutakuja kuona information ni kitu gani katika video hii hii hapo mbeleni. So hapa nimekuwekea aina za data. Kuna text, kuna numbers, kuna symbols. Zote hizo zinaingia katika data. Kwa hiyo katika maandishi tunaona kuna majina, kuna addresses, mfano unaweza ukaweka neno yes ama ukaweka neno no, lakini likawa limekaa tu sehemu bila kuleta maana yoyote mpaka pale ambapo utaweza kuipa maana utakapo process hiyo data. Lakini pia kuna John Doe, let's say Muhammad, ni majina tu. Mfano unakuta kwenye ukuta kumeandikwa jina Muhammad. Just ni jina tu, lakini halileti maana yoyote. Sasa ili liweze kuleta maana, itakubidi uweze kuprocess, kuchakata na kujua linamaanisha nini. Tutakwenda kuona tutakapofika katika information jinsi data zinavyotumika kuweza kuleta sasa maana ya kitu. Lakini pia kuna numbers, nambari ambayo ni quantitative data, mfano 42, 150. Sasa hapa huwezi kujua wewe 42 je ni miaka ya mtu, 42 je ni kupata uhuru kwa Tanzania, 42 je ni namba ya kiatu ya mtu. Inakuwa hupati ile information, ni just ni data tu, nambari tu ipo hapa. Baadaye huko tutakuja kuona sasa namna gani ambavyo data zinaleta information. 150 ni nini hii, unajiuliza. Okay? Lakini pia kuna symbols, alama hizo alphanumeric or special character, mfano dollar sign, alama ya at, zikikaa tu hapa bila ya kuleta maana yoyote, just zinakuwa ni symbol tu. Lakini zinapotumika baadhi ya sehemu katika kuleta maana zinakuwa zinajenga hiyo information. So mfano text data unakuta kuna yes, yes, no, yes, no, yes. Ndio hapa tunaona kuna yes 4 lakini no 2. Sasa hizi zina kazi gani? Zina maana gani hapa? Haileti maana yoyote, just ni maneno tu ambayo yapo hapa. Lakini kwa mfano yatakapokuja kufanyiwa processing, yatakapochakatwa, itajulikana kumbe hapa kulikuwa kunapigwa kura ya kuchagua kitu fulani na yes zimekuwa nyingi, kwa hiyo hicho kitu pengine kimechaguliwa. Lakini maana hiyo utaipata pale ambapo hiyo data itaweza kuchakatwa na kupatikana hiyo information. So wacha tuendelee, tutakwenda kuona muda sio mrefu information ni kitu gani. Lakini pia kuna Zanzibar, kuna Nairobi, kuna Kampala. Just ni majina tu ya nchi, ya miji mikuu tunaona ipo hapa, lakini haileti meaning yoyote, just ni majina tu yapo as a data. So pia kuna numeric data, ndio hizo nambari, mfano namba tu zipo hapa bila kuleta maana yoyote. Kwa hiyo data ipo hivyo, ni raw fact ambayo haiwezi kuleta maana yoyote ikisimama data kama ni data. Data by itself lack meaning. Kwa mfano namba hizi hapa could represent temperatures, age or score. Kama nilivyotangulia kusema, namba hizi inawezekana zikawa zina represent, zinawakilisha temperature ama miaka ya mtu ama score fulani ambayo imepatikana. Kwa hiyo haijaleta maana yoyote kwa kuweka namba tu hapa hadi itakapokuwa processed. So without context it is unclear what the number signify. Bila ya maana ama bila ya muktadha, basi hizo nambari hazitoweza kuonesha kitu gani ambacho kinawakilisha. So how data becomes information. Kama tumeona data ikikaa kama ni data haileti information yoyote, vipi sasa data zinaleta information ama zinabadilika kwenda katika information? Data processing. Hii ni transformed data kwenda katika information, ndio hiyo tunaita kuchakata data. Just ni data inakuwa transform kuja katika information by adding context, kwa kuweza kuingiza maana katika hiyo data ama muktadha, explaining what the data represent, hizo nambari zinawakilisha nini. Tayari hapo sasa data itakuwa imeleta information fulani, maana yake imechange kwenda katika information ambayo inaweza ikatumika. Organizing it in a meaningful way, lakini pia unaweza ukazichanganisha data mbalimbali na zikaweza kuleta maana. Kwa hiyo hiyo tunaita data processing, kuchakata kwa data ili kuweza kuzibadilisha na kuleta maana. Kwa mfano raw data, yes, no, yes, yes, zile ambazo tumeziona. Just ni data tu hizi, tunapoziingiza contents response to a survey about satisfaction. Kwa hiyo sasa kumbe hizi yes, no, yes, yes zimepatikana baada ya majibu ya survey ya wateja, mfano katika ku satisfy, okay, katika ile product yako, mfano ndio ukapata majibu haya. Pengine wewe unauza bidhaa fulani na ukawauliza wale wateja, bidhaa yetu mnaionaje? Wakasema ni nzuri, yes, yes, lakini mmoja akasema no. Manake hapo unapata sasa information iliyokamilika kuwa product iko vizuri. Watatu wamejibu yes, lakini mmoja amesema no. Kwa hiyo watatu ni wingi. Kwa hiyo unaweza ukachukulia kuwa product ni nzuri na huyo alosema no, itabidi niangalie mapungufu yako wapi ili kuweza kurekebisha. So information hapa, baada ya kuweka context mfano kama hii, out of 4 responses 3 were satisfied and 1 was not. Umeona, tumeweza kupata information kwa kupitia data hizi, ambapo tulipoweka hii contents ya responses to a survey about satisfaction, tukajua data hizo zinatokana na nini na kwa lengo gani, tukaweza kupata hiyo information simple kama hivyo. So hiyo ni data na jinsi ambavyo data inakwenda kupatikana information ambayo iliyokamilika kwa kupitia hizo data. So tuangalie kwa upande wa information sasa. Unatakiwa ukimaliza video hii uwe tayari ushajua kutofautisha baina ya data na information. Kwa hiyo definition ya information tunasema is a data that has been processed within the context to make it meaningful. Ni simple, ni data ambazo tayari zimeshakuwa processed, zimeshachakatwa na kupatikana maana ya hizo data, manake na kuleta maana. Hiyo ndio information. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na information kama hatujawa na data, lakini tunaweza kuwa na data tusiwe na information. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Kwa mfano tupo na raw data zetu 42, 63, 96. Tunaingiza context marks in a test, manake tunazipa maana hizi nambari zilizopo hapa kuwa hizi ni nambari ama marks za test fulani. Sasa information ambayo tunaweza kuipata katika hizi nambari kama ni marks za test fulani, tunaweza kusema student A score 42, student B score 63, student C score 96. Kwa hiyo kama ni marks za test tayari tunafahamu ama tunaweza kupata information kuwa kuna student fulani kapata score hii, kuna student fulani kapata score hii na mwingine kapata hii. Lakini vile vile unaweza kuangalia pia ukapata information kuwa wanafunzi hawakufanya vibaya sana kwa kupitia hizi marks. Okay? So raw data nyingine 100, 150 tunaiingiza context, maana yake tunaenda kuipa maana, tunaiprocess. Kwa hiyo prices of product in dollars, hizi ni bei za bidhaa katika dola. Kwa hiyo information ambayo tunaweza kuipata kwa kupitia hizo data ambazo zipo hapo na tumeziingizia context yenye kuleta maana hiyo, kwa hizo ni pesa ambazo ni zile bei za bidhaa fulani. So tunaweza kupata information, mfano product fulani ina cost $100, lakini product fulani ina cost $150. Okay, nadhani unaweza kuona hapo information ilivyo. Lakini pia ukiachilia hayo maelezo mafupi, kuna mfano hapa katika hospitali tunakuwa na data mfano 72 kg ama 98.6 Fahrenheit. Sasa information kutokana na data hizo zinaweza kuwa ni mgonjwa X, mgonjwa fulani ana uzito wa 72 kg and normal body temperature yapo 98. Nadhani unaona mwanzoni ilivyokuwa as a data, unaona tu 72 kilogram nini sasa? Ni mchele au ni kitu gani? Kama ni hospitali manake haya sawa, 72 kilogram, je, ni uzito wa kitu gani? Wa binadamu au wa mnyama au wa kitu fulani? Yani data inakuwa ipo lakini haileti maana yoyote, lakini baadaye itakapokuwa process, itakapochakatwa inaleta maana sasa, kumbe hiyo 72 ilikuwa inawakilisha weight ya mgonjwa fulani na hiyo 98 ni temperature. Hata skulini mfano kunaweza kuwa na data hizo 42, 63, 96 na baadaye information ambayo inapatikana kutokana na hizo data baada ya kuchakatwa unapata kumbe test score 42 itakuwa ni below average na 63 average, above average itakuwa ni 96. Katika biashara hivyo hivyo unaona mfano hapa. So hiyo ndio information inavyokuwa. Kwa hiyo tumeongelea kuhusiana na data na information kwa ufupi tu, lakini kama utahitaji kujua zaidi unaweza ukaingia ukasearch sehemu mbalimbali ukapata maelezo data na information zina tofauti gani, na kama kuna sehemu hujanielewa vizuri unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment hapo chini, tukaweza kusaidiana na kueleweshana vizuri zaidi. Sina la ziada katika video hii ya leo, tuishie hapa. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine, tutakuja kujifunza kitu kingine ikiwa ni mwendelezo wa playlist hii. Asante.